Karibu katika mwendelezo wa simulizi zetu za mapenzi na maisha, na leo tuko katika mwendelezo wa simulizi itwayo Ndoa Tata, ikiwa ni sehemu ya 5. Sehemu ya 4 tulimwacha Omar na Amina wakiwa wamekubaliana kuishi maisha ya kuigiza. Simulizi hii imeandikwa na kusimuliwa nami Abed bin Nasib. Unaweza ukaipata simulizi hii kupitia WhatsApp kwa namba 0625 995872. Na hii ni sehemu ya 5. Tulianza kuishi maisha ya kuigiza, maisha ambayo hakuna aliyeyajua isipokuwa mimi na Amina. Sintoisahau siku ambayo mvua kali iliyoambatana na radi na ngurumo za kutisha iliponyesha. Ilikuwa ni saa 8 usiku. Nikiwa chini ya kitanda alicholala Amina, nimejikunja kwa baridi kali, nilisikia sauti za kuweweseka na hofu juu yake, jina la Mola likitajwa kutoka kwa Amina. Nilihoji, Amina, una nini? Naogopa Omar, naogopa. Kwa vile umeme ulikuwa umezimwa, niliwasha tochi. Nilimwona Amina akiwa amejikunja sana katika kitanda. Omar, usijali, nipo hapa Amina. Ngurumo na radi zilizidi. Amina alijikuta akinikumbatia. Naogopa Omar. Nilishindwa hata kumjibu, kwani mapigo ya moyo wangu yalikuwa yakienda mbio sana. Kifua chake kiligusa mgongo wangu. Mwili wake ulikuwa ni wa moto sana. Mwili wangu ulinisisimka. Nilitamani nisimlani shetani, lakini nikajisemea moyoni, lazima nimlani shetani. Bora nife Kiingereza hapa na tai shingoni. Amina hakuwa akiigiza kabisa. Toka akiwa mwali, mtaa mzima ulijua ya kwamba Amina anaogopa sana ngurumo za radi, haswa nyakati za usiku. Mara moja mama yake aliwahi kusimulia ni vipi alimkuta yuko chini ya uvungu wa kitanda usiku, wakati huo akiishi kwao. Nilipiga moyo konde, nikasema lazima nimuonyeshe ubinadamu Jabir na vipi marafiki wanatakiwa kuishi. Tulijikuta tumelala pamoja mpaka mapambazuko pasi ya kufanyika lolote lile. Ilikuwa imekwisha pita miezi 3 toka ndoa ilipopita. Asubuhi ya siku iliyofuata, Amina aliamka tumbo likiwa linamuuma sana kiasi cha kutokuzingatia nini kilitokea jana usiku. Tulimwahisha hospitali. Vipimo vilionyesha mtoto ametunga nje ya ufuko la uzazi, hivyo hakutakiwa kushiriki tendo la ndoa. Hii haikuwa shida sana, kwani hakuwa na wa kufanya naye tendo hilo. Lakini pia hakutakiwa kufanya kazi nzito. Hili ni jambo ambalo lilinipa wakati mgumu sana. Kazi zote zilianguka mikononi mwangu. Ukizingatia maisha yangu ya uuzaji wa vitambaa maeneo ya darajani, ilinipa wakati mgumu sana. Lakini niliamini mwanaume nimeumbwa mateso, hivyo nikalivaa jukumu hili. Usingeamini kwamba tunaishi maisha ya kuigiza, ungetukuta mbele ya macho ya watu. Neno D lilitumika baina yetu, lakini tulipokuwa peke yetu ndani tulirudi kutumia majina yetu ya asili. Nikimuita Amina, naye akiniita Omar, na sio D tena. Miezi ilikatika, hatimaye Amina alijifungua mtoto wa kiume. Alifanana sana na Jabir. Tulimuita Nasib. Alipofika umri wa miaka 4, siku moja nikiwa nacheza naye, simu yangu iliita. Nilipoitazama ilikuwa ni namba ngeni. Baba, ngoja nipokee simu, tutaendelea na mchezo. Nilipopokea, hello. Sekunde chache kupita, sauti ya upande wa pili ilinijibu, hello, vipi Omar? Safi, ni mimi Jabir. Shingo yangu iligeuka kumtazama Nasibu. Mdomo wangu ukabaki ukiwa wazi, kama ninachokisikia sikielewi kabisa, au ni jina geni masikioni mwangu. Nimerudi na ndege ya usiku jana. Uko wapi tuonane? Tuna mengi ya kuzungumza Omar. Da, kitambo sana. Nilijikuta machozi yakinitoka kwa uchungu. Nikajikaza kiume. Oh, kaka, za masiku. Ah, njoo fuoni, niko kwa babu. Wakati huu babu yangu Alikuwa amekwisha fariki, hivyo nilikuwa nikiishi na Amina. Nilimuomba Amina apike chakula kwa idadi ya kupokea mgeni, japo sikumweleza ni nani haswa anayekuja siku hiyo. Ilikuwa ni siku ya Ijumaa baada ya swala. Nilimwandaa mtoto kwa mikono yangu mwenyewe. Ilipofika saa 8 mchana, nilisikia honi ya gari nje. Amina alikuwa chumbani akimlaza mtoto. Nilipofungua mlango, nilikutana uso kwa uso na Jabir. Mwili ulinitetemeka kwa hasira, huku uso wangu nikiupamba kwa tabasamu la kuigiza. Nikajikaza, nikasema wakati umewadia sasa. Oh brother Omar, siamini. How are you kaka? Niko poa, niko poa. Umerudi, karibu ndani. Pita bwana. Tulizungumza mengi ya kimaisha na Jabir. Ajabu ya Jabir hakumtaja kabisa Amina. Nikahisi kupungukiwa hivi, nikijiuliza ni nini hiki? Nasikia umeoa. Sister kanipa taarifa. Yaani ni kweli, nadhani bado zamu yako sasa. Nilishangazwa na majibu ya Jabir. Ah, kaka, sina kabisa mpango huo. Nilibaki nimeduaa. Shemeji yuko wapi sasa? Oh, ni kama nilikuwa nimezinduka kutoka usingizini hivi. Kwa kauli hii nikaona mabadiliko makubwa sana kutoka kwa Jabir, kiasi cha kupata picha halisi kabisa. Amina amekwisha umia, hana muoaji hapa. Nilimwita Amina, Mama Nasib, njoo kuna mgeni. Ha, Omar, hongera, una mtoto. Ilikuwa ni sauti ya Jabir iliyoonyesha kufurahi na mshangao mkubwa. Nilijiinamia moyoni nikajisemea, ya laiti ungeyajua usinge lisema hivyo, lakini kuna muda mrefu utaujua ukweli wa mambo. Amina alipofika ukumbini alibaki ameduaa. Huyu huyu. Hii ilikuwa ni kauli iliyotoka mdomoni mwake. Oh, Omar, vipi? Sielewi kaka. Wewe kunifanyia hivi? Amina aliangusha kilio cha uchungu wakati Jabir ameduaa. Ni wewe ndio uliyafanya haya Jabir. Ndani ya usiku mmoja kila kitu kilibadilika. Amina alitamka maneno haya kwa uchungu sana. Alimweleza yote Jabir mpaka maisha tunayoishi. Nilimwona Jabir akipiga magoti mbele yangu na kuomba msamaha. Shati lake lilikuwa limeroa kifuani kwa machozi. Aliniumiza zaidi moyo wangu aliposema, itabidi msiigize sasa, muwe mke na mume. Kweli tulitazamana na Amina na tukakosa majibu. Tulibaki tumeshangaa tukimsikiliza Jabir. Ndiyo kaka, nilipokuwa China niliyavamia maisha ya starehe zaidi kuliko masomo, kitu ambacho ndicho kilichonipeleka. Na kuomba Omar, mtunze Amina na mwanangu. Huyo ndio kumbukumbu pekee kwangu. Nashukuru sana kwa wema ambao umenitendea, lakini kamwe siwezi tena kuwa na Amina. Moyo wangu ulipenda kumuona Amina akiwa na furaha. Mimi si wa kuoa tena. Maisha haya ya starehe yalinisababishia kupata maambukizo ya virusi vya ukimwi. Nisamehe sana Amina, nimeshindwa kutimiza ahadi. Omar, masiku machache narudi China kikazi. Naomba Nasibu abaki akijua wewe ndiye baba yake, nami ni mjomba wake tu. Nashukuru nimemuona ningali hai. Nisingependa ajue akaja kutambua ya kwamba amebaki akiwa yatima tu, mtoto mwenye mama tu na baba hayupo ulimwenguni. Msinihukumu tafadhali. Jabir, acha utani wako bwana, tuko serious. Huwezi kuwa hivyo. Nilitamka kwa kauli ya wasiwasi na hofu na kutokuamini ayasemayo Jabir. Ni kweli sionekani kuwa hivyo kwa vile naishi kwa kufuata ushauri. Omar, huwezi kumtambua mwathirika kwa kumtazama. Ni ngumu kuyaona hayo. Vipimo ndio viliniweka wazi na kutambua ya kwamba mimi ni mwathirika kwa sasa. Siwezi kuipinga hali hiyo. Natumia dozi, naishi kama ambavyo natakiwa na madaktari kuishi. Ndio maana ni ngumu kwako kuiona taswira hiyo kwa nje. Tulibaki tukitizamana na Amina, machozi yakitutoka. Tulikujikuta tumekumbatiana kwa pamoja. Kwa ghafla machozi yakizidi kutoka. Nilimpiga piga mgongoni Jabir nikilitaja jina lake.
Bila ya kuamini ya kwamba Jabiri huyu ninayemjua mimi leo alibadilisha mwenendo wa maisha yake akiwa Uchina, sehemu ambayo alikwenda kwa masomo tu. Moyo wangu ukiumia kwa majuto, nikisema ina maana muda wote niliokaa nikitegemea atakuja kumuoa tena Amina, tena nikiyavumilia makubwa ya kulala chumba kimoja na binti pasi ya kutenda lolote, ilikuwa ni kazi bure. Oh, kweli usilolijua ni zaidi ya usiku wa giza. Masiku machache baada ya siku hii ya mkutano, Jabir alirudi China kwa kuendelea na kazi. Alipata ajira ya udokta huko. Hakuacha kutuma matunzo kwa ajili ya mwanae Nasibu. Wakati mwingine nilijikuta moyo wangu ukinisuta pale Nasibu alipotumia nasabu yangu. Aliitwa Nasib bin Omar. Nilitamani aitwe Nasib Jabir, lakini sikuwa na budi ya kuutunza usia wa Jabir kwa vile alivyotaka. Mpaka nayasimulia haya kwa mwandishi huyu, tayari mimi na Amina tulishajikubarisha kuwa mke na mume na tuna watoto watatu sasa, akiwemo Nasib ambaye ni rubani wa ndege sasa. Maisha yamekwenda sana na tuko katika umri wa makamo. Jabir tayari amekwisha kutangulia mbele ya haki. Alifariki akiwa China na maiti yake ilisafirishwa tukamzika Mwanakwerekwe. Ni kijana kutoka mkoani Pemba. Nimejifunza mengi sana kwenye maisha haya yangu na Amina na urafiki wangu na Jabir. Na huu ndio mwisho wa simulizi hii ya Ndoa Tata iliyoandikwa na kusimuliwa nami Abed bin Nasib. Funzo: kila litokealo kwako katika maisha lina sababu. Yavae majukumu yako kwa nguvu, wala usilegeze. Amini hakuna wa kukusaidia katika yale ambayo unayakabiri isipokuwa nafsi yako mwenyewe. Na familia nazo zianze kutizama upya katika jamii yetu ya Kizanzibari ndoa hizi za kukamatiwa. Asante, tukutane tena kwenye simulizi ijayo itwayo Penzi la Majuto.